Yanga sasa hivi wanaongoza jadwali, hiyo ni kitu lazima ufahamu. La pili, ukipatana na timu ambayo inaongoza jadwali lazima ucheze ile kwa lugha ya Kimombo inasema a complete game. Kwa hivyo mimi kama kocha kesho nikikuja lazima nicheze a complete game, ndio kwa sababu tunasema mchezo ni burudani. Tukicheza only kipengele kimoja cha mechi, then hatutakuwa na ile ushawishi katika mechi. Ehe. So hayo ndio jambo ambalo nataka kukuletea. Sitaki kuzungumza plan ambayo niko nayo kwa mechi ya kesho, ila niruhusu nikwambie sisi kesho, kulingana na planning yetu kama team, tunataka tucheze the complete game, na nikakueleza kuwa nimesoma Yanga, of course pia wanani study kama opponent na mimi nimewastudy msimu huu. Ukiangalia Yanga katika transition zao wako super fast, super quick. So na katika set pieces ukienda kufanya analysis utaona kuwa restart zao wanaanza kwa kasi sana, na ni jambo nzuri kwa sababu inamaanisha football ina grow step by step. Kumbuka ligi letu wakati huu namba 4. Namba 4 inakuwa pia na technical report ambayo kulingana na ligi jinsi ambavyo ina grow. Kwa hivyo na kueleza wakati huu sina woga wakati Yanga wanaanza mpira kutoka nyuma, hiyo ni basic. Sina shida wakati timu langu inaanza mpira kutoka nyuma, ndio nikakueleza sina uoga, ila sasa tunaangalia ile vipengele ambao ya transition wakati sisi tunapoteza mpira na wakati pia tunachukua mpira kutoka Yanga. Alafu conclusion ni zile restarts. Restarts unazifahamu ni nyingi, ama restarts plus all set plays. So haya ndo italeta msisimuko na burudani kwa wale ambao watakuwa wanatazama mechi ya kesho. Kitu ya kwanza nakushukuru of course congratulate kuweza kushinda mechi ambayo uliopita. Of course hakuna mechi rahisi na hakuna mechi ngumu. Idea ni ile nia ambayo uko nayo katika mechi. Mechi zote ambayo tuna face ni mechi za pointi 3. Kwa hivyo sisi kama Singida Black Stars, sisi ni team ambayo una ushindani ambao unaeleweka. Tunaheshimu mpinzani yeyote ambaye ako mbele yetu. Kwa kujibu swali lako, mimi kama kocha ndakuambia kuwa tulikuwa na transition katika team. Muundo ambalo tumeprepare before. Of course, kunaweza kuwa na zile tunasema lugha ya Kimombo teething issues ambapo ungeanalyze katika zile mechi zetu ambazo zimepita. Lakini mimi kama coach David Ouma niko na faces nyingi sana wakati naanza kutayarisha mechi timu zangu. Nafikiria unaweza kubaliana na mimi, kesho na faceana na Yanga ambayo ili concede mabao chache zaidi msimu uliopita, na mimi vile vile kama kocha David Ouma nafikiria nilikuwa na nafasi ya pili kuconcede mabao machache zaidi. Kwa hivyo katika ile transition ambayo tumekuwa nayo, nataka u understand concept na belief ambayo tunakuja nayo kama team. Lazima tutakuwa na ushindani ambao unaeleweka na ile demands ambayo ligi letu linataka, ili mashabiki wetu wakuwe na ile confidence tunatembea kwa njia nzuri. Haya yote nafikiria mimi kama kocha, kitu muhimu naeka katika macho yangu ama mawazo yangu ni the modern dynamics ya football. Lazima timu yangu ipush ifike pale, na ndio kwa maana nasema niko na confidence na personnel ambao niko nao, na hiyo ndio jambo ambalo naleta katika mechi ya kesho.